Kwa ujumla mradi huu una jumla ya kilomita 4.66, kwa maana ya kilomita 0.5 upande wa Busisi, na daraja lina urefu wa kilomita 3, na upande wa Kigongo, upande wa Mwanza, kuna urefu wa kilomita 1.66. Kwa hiyo jumla tunapata ni daraja lenye urefu wa kilomita, mradi wenye urefu wa kilomita 4.66. Mradi huu daraja hili pekee lina nguzo 67, kwa maana ya nguzo mbili kuu, kuna nguzo tatu kuu kwa maana ya main bridge, kuna nguzo tatu kuu, lakini pia tuna nguzo 62 kwa maana ya mwanzo wa daraja, kitaalamu tunaita approach bridge. Upande wa Busisi ni nguzo 31 ambazo sawa na kilomita 1.248. Na upande wa Kigongo pia kuna approach bridge ya urefu wa kilomita 1.24. Kwa hiyo approach bridge peke yake na jumla kilomita 2.48. Kwa ujumla tunaendelea na kazi usiku na mchana, na daraja letu mpaka sasa kama walivyokwisha tangulia wenzangu tumefika asilimia 70 na tunafanya kazi kwa almost 24 hours kwa maana ya asubuhi na mchana kwa kufuata shifti, na mkandarasi yuko site muda wote na consultant, na sisi pia kama wasimamizi wakuu wa mradi huu tupo tunasimamia mradi huu kwa kuhakikisha kwamba ubora na kiwango unakamilika. Yes.
Na fursa za au tuzungumzie na malighafi ambazo zinatumika hapa ni kwa namna gani Watanzania wamenufaika wakati wa ujenzi huu?
Actually, mpaka sasa kwa fursa tukianza na ajira, mradi huu ushatoa zaidi ya ajira 1000 na kitu. Mpaka sasa tuna wafanyakazi zaidi ya 1003 kwenye mradi huu, kwa maana ya wazawa pekee zaidi ya watu 960 na waliosalia kama 44 ni kutoka kwa wenzetu makampuni haya ya kigeni ambayo yanafanya kazi hapa. Kwa hiyo lakini pia mradi huu mkandarasi amekuwa akitoa msaada mbalimbali kwa jamii. Alishatoa milioni 50 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kusaidia ujenzi wa madarasa matatu pamoja na tanki la maji. Lakini pia amekuwa akitoa msaada wa vifaa mbalimbali kama saruji, kama na simenti kwa jamii, lakini pia amekuwa akitoa mchanga. Kwa hiyo ni mradi ambao jamii hii ya Kigongo na Busisi inanufaika kwa namna moja ama nyingine. Ukiachana na ajira, pia mkandarasi kama hivyo ambapo ametoa zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Yes.
Umezungumzia kwamba ni zaidi ya kilomita 4 na daraja ni kilomita 3.2. Kwa hiyo hizi barabara nyingine ni baada ya daraja kwa ajili ya kuunganisha na miundombinu mingine.
Yes. Hapa niliposimama ambapo tunapozungumza hii inaitwa temporary bridge, maana ni daraja la muda. Kazi yake kubwa hii ni kwa ajili ya kusaidia wakati wa ujenzi, kwa maana ya kama hivi tunatembea mkandarasi kupitisha vifaa vyake vya kazi, lakini pia tuna maeneo ya kufanyia kazi kwa ajili ya kuchimbia, kwa lazima tutengeneze hizi kwanza ili tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo daraja pekee lina kama nilivyosema lina urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi jumla kilomita 1.66. Kwa hiyo mradi wetu mzima una jumla kilomita 4.66. Lakini pia daraja hili upana wake ni kilomita 28.45, kwa maana tutakuwa na njia nne za magari, kwamba mbili zinakwenda mbili zinarudi. Lakini pia kuna upekee mkubwa kwenye daraja hili kwa sababu pia tumeweka barabara tunaita emergency lane, ambayo ina upana wa mita 2.5 pande zote mbili, kwa maana magari endapo kutatokea labda kuna itilafu au gari imepata breakdown, basi inaweza ikakaa pembeni bila kuzuia hizi njia nne ambazo zinafanya kazi. Lakini pia tuna mita 2.5 kwa upande wa watembea kwa miguu. Kwa wanakuwa wanatembea kama unavyoona daraja hili ni kitaalamu tunaita symbolic features, kwamba ni alama au ni nembo kwa mji wetu wa Mwanza, lakini pia ni nembo kwa nchi kama taifa. Kwa hiyo watu watakuwa wanatembea kwa miguu kwa upana wa mita 2.5 ili kujionea mandhari mbalimbali ikiwemo ya ziwa, lakini pia kuona muonekano wa milima kama inavyoonekana, kupata hii upepo ambao unapatikana hapa. Kwa hiyo kutembea kilomita 3, lakini pia itakuwa sehemu ya mazoezi.
Kwa hiyo tutakuwa tunakuja kutalii hapa Kigongo Busisi.
Yes, itakuwa ni sehemu ya utalii, lakini pia ni sehemu ya mazoezi, watu kutalii kutoka maeneo mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali ya jirani, lakini sio hapa tu, hata kutoka upande wa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati, kwamba daraja hili kwa Tanzania, kwa Afrika hii ya Mashariki na Kati ndio daraja refu zaidi, na kwa Afrika ni daraja la sita. Kwa hiyo unaweza ukaona upekee wa mradi huu na upekee wa daraja hili kwamba ni kivutio sio tu ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Afrika na hata nchi za Ulaya pia.